Sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi, ili wapate kutubu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wapendwa taifa la Mungu, imani tuliyojaliwa na Mungu ni zawadi ya pekee kabisa. Imani yetu inajikita katika kumuungama Mungu mmoja katika nafsi tatu, yaani Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini pia imani yetu imesimikwa katika fumbo la Pasaka, yaani fumbo la mateso, kifo na ufufuko wa Kristo. Hayo ni mambo mazito na hayapaswi kubaki kwenye akili zetu tu, bali tunapaswa kuyatafsiri kwenye vitendo, kuyafanya yajionyeshe katika maisha yetu. Somo letu la kwanza leo limetukumbusha juu ya majukumu yetu katika jamii, katika kanisa, katika ulimwengu. Na majukumu hayo kimsingi yanatuita tuungame Injili, tuhubiri Injili. Tuihubiri Injili kwa maneno yetu, tuhubiri Injili kwa matendo yetu, tuhubiri Injili kwa mahusiano yetu, tuhubiri Injili kwa mtazamo na vipaumbele vyetu, tuhubiri Injili kwa vipaumbele vyetu. Tumekumbushwa kwamba hatupaswi kumuona mtu mwenye shida na kumpita hivi hivi, wala hatupaswi kumuona mtu mdhambi na kumbeza, kumsengenya. Kama tukikutana na maskini, imani yetu inatudai tumtendee wema, tumuonyeshe matendo ya upendo na huruma. Na Yesu Kristo mwenyewe ametutangulia katika kutenda matendo ya upendo na huruma. Kama tukimwona mtu ambaye amepotea njia, tuwe kielelezo kwake, tumshauri, tumsaidie aweze kuinuka na kushika tena njia ya uadilifu, njia ya wema. Kwa kifupi, imani yetu ijitafsiri katika matendo mema, matendo hai. Na kama mpaka leo umedhani kwamba imani yako inatosha kubaki kama nadharia, na kualika usukumwe na neno la Mungu tulilosikia na kuhuisha imani yako. Hapa Kinyerezi leo tumebariki kanisa la kuabudia Ekaristi Takatifu na groto au pango la Bikira Maria. Hayo ni maeneo matakatifu, ni maeneo ya baraka ambamo naomba niseme ni maeneo tunamoenda kuota moto wa Mungu, kuota joto la Mungu. Ukienda kuabudu Ekaristi, Huendi tu kung'ang'aa macho pale, unaenda unajikabidhi mbele ya Yesu ambaye ni Mungu na mtu, ambaye ni Mungu aliyejiweka chini ya maumbo ya mkate na divai. Kwa hiyo ukienda mbele ya Ekaristi, jikusanye vizuri, tafakari vizuri, abudu kutoka ndani ya moyo wako, kusudi Mungu akujaze neema na baraka. Lakini pia unapoenda mbele ya Ekaristi, mkabidhi Kristu moyo wako, nafsi yako, maisha yako, mipango yako, mahusiano yako na mwenendo wako mzima wa maisha. Inafaa kila mmoja ajifunze vizuri namna ya kujiweka mbele ya Yesu wa Ekaristi. Katika maandiko matakatifu kuna sehemu fupi fupi ambazo ni sala. Huwa napenda kuziita sala za mishale. Kama ukienda mbele ya Yesu wa Ekaristi, usihangaike kwamba sasa nisali litania gani, sasa niseme nini. Kama hujajifunza vizuri, hebu anza walau kwa kusema Yesu wangu na kuabudu. Unaweza kurudia hiyo Yesu wangu na kuabudu mara nyingi unavyotaka, na pengine katika kurudia hiyo unaweza ukapata amani ukasinzia. Kama ukisinzia, usihangaike, endelea kumwabudu Yesu katika usingizi wako. Yesu wangu nakupenda ni sala nyingine ya mshale. Unaweza ukairudia mara nyingi unavyotaka. Yesu wangu nakutumainia, nayo ni sala ya mishale. Lakini pia kuna sala ya mshale kama Bwana wangu na Mungu wangu. Hiyo ni sala inayotoka kwa Baba yetu Mtakatifu Francisco. Bwana wangu na Mungu wangu. Kwa kifupi, hizo sala za mishale nilizotaja na nyinginezo ni kama vile ufupisho wa imani yako, ni kielelezo cha imani yako. Basi jifunze sala hizo, na ukienda mbele ya Yesu basi ziseme kutoka katika kina cha moyo wako. Usiziseme kwa mazoea, ziseme kutoka katika kina cha moyo wako. Yesu Kristu unaenda kumwabudu katika kanisa ya kuabudia ni Mungu wako, ni Bwana wako, ni Mwokozi wako. Amekukomboa, amekuweka huru, amekupatanisha na Mungu. Katika somo letu la Injili leo tumeona jinsi Yesu alivyo na huruma. Amemkuta mtoza ushuru, na watoza ushuru ni watu ambao walichukiwa na kubezwa sana katika jamii ya Kiyahudi. Huyo mtoza ushuru aliitwa Lawi, na kwa kawaida mtu wa Mungu hangepaswa kuambatana au kufungamana na mtoza ushuru, kwa kuwa mtoza ushuru alibainika kama mdhambi. Lakini Yesu ni wa ajabu.
Kama vile anavyokupenda wewe na mimi, pia alimpenda mdhambi Lawi, akamwambia nifuate. Na tumeambiwa kwamba Lawi hakupoteza muda. Baada ya kuambiwa nifuate, ameacha yote akamfuata Yesu na akamwandalia karamu nzito nyumbani kwake. Naye Yesu anakuita na anataka umkaribishe katika maisha yako, katika mipango yako, katika matamanio yako, umwandalie karamu safi, karamu ya upendo, karamu ya toba, karamu ya kujiaminisha kwake. Naambiwa kwamba Yesu alipokubali kwenda nyumbani kwa Lawi, wale waliodhaniwa kuwa watu wema, watu wenye dini, walihangaika, walimbeza, wakasema, huyu bwana gani anaenda kuchanganyika na wadhambi? Na Yesu akatambua fikra zao na akawaambia fundisho ambalo pia tumepewa sisi leo: wenye haki sio wanaohitajika sana, bali wenye dhambi ambao wanaitwa ili watubu. Alafu Yesu akapiga msumari kwa kusema, sikuja kwa ajili ya wenye haki, bali kuwaita wenye dhambi ili waokoke. Ndugu zangu, tumshukuru Mungu ambaye ni Baba yetu wa huruma. Anajua dhambi zetu, anajua madhaifu yetu, lakini haruhusu kwamba dhambi hizo na madhaifu hayo yawe ni kauli ya mwisho. Kauli ya mwisho ni upendo. Kauli ya mwisho ni huruma. Kauli ya mwisho ni upatanisho na Mungu. Basi nikualikeni mtambue kwamba Mungu aliyetupa fursa hii ya kusikiliza neno lake anatuita atuzawadie upendo, wema na huruma yake. Basi huo upendo, wema na huruma tuutafsiri katika maisha yetu na tuupeleke kwa wengine, kusudi wao nao watambue kwamba wanapendwa, wanahurumiwa na wanawezeshwa na Mungu. Napenda niseme neno fupi tena kuhusu kanisa la kuabudia. Mnapokuwa na kanisa hilo la kuabudia, ni mahali muhimu sana, kwa kuwa hili kanisa mnalotumia kama la parokia, sio busara mkaliacha wazi masaa yote. Manake vibaka wanaweza kuja ukakuta wameshaanua hata hivi vitambaa vya altare, wameshaanua hata hili la kusomea, wakapeleka kwingine. Kwa sababu hiyo umeonekana umuhimu wa kuwa na mahali ambapo Wakristu tunaweza kwenda mbele ya Yesu tukajiaminisha kwake. Sasa ndugu zangu, ndani ya jimbo kuu la Dar es Salaam, parokia kadha wa kadha zimeomba kujenga makanisa ya kuabudia. Katika baadhi ya makanisa hayo ukipita utakuta matupu, hakuna mtu. Sasa wana Kinyerezi, hamkujenga kanisa la kuabudia kusudi liwe tupu.
Hakikisheni kwamba mnajipanga kusudi kila wakati awepo walau mtu mmoja anayetuwakilisha katika kumwabudu Yesu wa Ekaristi. Nawe Baba Paroko, naomba hilo ulisimamie. Yesu wa Ekaristi asibaki peke yake, tuwe naye, tuwe naye, tujikabidhi kwake, tumkabidhi jamaa yetu, tumkabidhi familia yetu, tumkabidhi ulimwengu wetu, tumkabidhi yote. Amani ya Kristu iwe nanyi.